Lakini Kisoda.
Msiogope jamani, ni mimi Kisoda wenu na kiongozi wangu mkubwa.
Mwambie aondoke bana. Kisoda, unanitisha sana kwa sasa, unaniogopesha.
Lakini mke wangu, wewe si ndio huwa muogope Kisoda? Sasa geuka muangalie.
Kisoda mimi simuogopi, lakini huyu mwingine mimi simjui.
Naitwa Mzee Kitogwa. Najua nyinyi hamnijui, ila mimi nawajua vizuri sana. Yaani nawajua kinaga ubaga. Baba Karobo, najua kuanzia ndoa yako wewe na Sonia na kila kitu, mpaka kuanzia ulemavu wako na uzima wako.
Sijawahi kukuona kabla. Nawezaje kukuamini? Na vipi kama huyu sio Kisoda ninayemjua? Tafadhali, naombeni muondoke. Nendeni.
Mdoli, sikuwahi kufanya kazi live kama ninavyofanya kwako. Mimi nimekuwa mtu wa kutuma na kutoa oda kwenye kila jambo. Nimelazimika kuja kuonana na wewe uso kwa uso. Ni kuhusiana na ujauzito wako na kila kitu kinachohitajika kufanyika. Kwanza kabisa, naomba utambue kwamba Kisoda yupo sahihi kwa kila kitu. Maneno aliyezungumza Kisoda hajatunga wala kufoji, ni ukweli mtupu.
Nataka kujua ni kwa nini watu hao wanahusishwa kwenye usalama wangu.
Kwa sasa hatuna majibu ya maswali yako, lakini unatakiwa kujua kwamba tupo kwa ajili ya kukusaidia na sio kukuingiza katika matatizo. Tunakupenda sana na kukuwazia mema. Tafadhali mruhusu Baba Karobo afanye jukumu lake.
Lakini
Usilie mke wangu. Wanafanya hivi kwa ajili ya faida yetu sisi mke wangu, naomba uelewe. Unajua ni lazima tuwe salama na hatuwezi kuwa salama bila hiyo dawa. So, don't cry please.
Mimi nimekubali na ninaruhusu, lakini nilikuwa naomba usalama wa ndoa yangu jamani.
Oh, na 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 na. Oh, lo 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 no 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 no. Sikujua Kuwa kila kesho ya mwanadamu anayo Mungu, leo najutia. Na pia Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, leo umepona tena. Nimempoteza mume mwenye uwezo kusimama kama baba na mwenye kabala kiume, la mapenzi yake siyo haba. Kwa tamaa za mapenzi nikamsaliti, nikamuona boya nikamchiti, nilimuona fala, nilimnyima aliponiomba kinyangala. Japo bahati haiji mara mbili, ukweli ninampenda hujifichi, na kama nikimpata nitampenda kiukweli, sitomwacha. Maana najuta.
Wewe Sonia,
Oh, umenishtua mwenzio. Alafu kwani umeniita kwa sauti ya juu hivyo?
makubwa ya mzee Jongo. Mbona mimi sijaongea kwa sauti ya juu shoga yangu? Tatizo lako una mawazo sana. Ndio maana the way unazunguka hapo na light ingekuwa ni safari, basi wakati huu upo Kibaigwa.
Shoga yangu. Kwa hiyo hapo ndo unaondoka. Na kurudi lini?
Ila sijui nitarudi lini. Niache mwenzio nikapetipeti ndoa yangu angalau hata wiki moja, alafu nitarudi huko.
Ngoja kwanza. Unataka kuolewa?
Sonia, kwa hiyo ulitegemea labda nitazeeka nikiwa single?
Wala sio kwa ubaya. Hata hivyo nimeuliza tu. Maana furaha yako ndo furaha yangu, shoga yangu.
Huna lolote, unafiki tu. Unatakaga niwe kwenye maisha yako, nikusaidie huku na huku, alafu mambo yangu yabebelee kama mambo yako yalosimama. Na una bahati sana, sina mtu wa karibu kama wewe. Na laiti angekuwepo, ningekumwaga mapema nayo mambo yako yaliyokubumia.
Haya, wacha nikachukue mtandio ndani nijitande nikusindikize.
Usijali dia. Nimesha request boda. Kwa hiyo muda wote tu anafika hapa.
Kwa hiyo unaniachaje sasa shoga yangu? Si unajua tena mwenyewe maisha yangu.
Na kuachaje? Kivipi tena?
Unajua na hali mbaya sana mwenzio. Ungenisaidia hata 5,000 tu, kanisogeze siku nzima ya leo. Si unajua maisha yangu mabovu hapa ndani. Nitakufa na njaa mwenzio.
Sonia shoga yangu, nimechoka nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Hayo masuala kunifanya mimi kama mume wako kutwa unaniomba pesa. Ndio maana Sonia nikakwambia tafuta kazi. Kwaheri. Lakini Sonia, mimi sio benki.
Karibu. Wacha nikamwite dada Mdori. Tena imekuwa vizuri sana. Umekuja muda ambao kaka na dada wote wapo ndani. Subiri nikakuitie.
Lembua, achana na hao watu.
Unajua kabisa lengo langu kuja humu ndani ni wewe.
Kwa nini ni mimi?
Usijitoe fahamu wewe. Unajua kabisa nimekutumia pesa nyingi sana, lakini kazi yangu mpaka sasa hivi hujaifanya. Yaani sipigiwi simu wala taarifa yoyote.
Roy, nafikiri huu muda sio mwafaka wa kuzungumza. Alafu naomba kuuliza. Hivi ile ulionipa ni sumu au glucose ya kuramba tu ambayo hata mtoto mdogo anaweza kaitumia? Maana nimewawekea, lakini umeishia kujilamba tu.
Lembuo, unazungumza nini?
Unajua mimi sina utani na wewe, lakini hauko serious na kazi yako Roy.
Mamdogo, kumbe uko hapa. Wale Mbua, mbona hujaja kutuita?
Ah, nimefika sasa hivi tu jamani.
Shikamoo mdogo.
Marahaba.
Sawa, karibu. Karibu sana. Naona leo umetukumbuka mwewe.
Nimewakumbuka sana. Nikasema hata leo ngoja nikawaone watoto wangu. Na ukizingatia niliongea na ule mjomba wako yule mchungaji. Tulijadili kuwa nije niishi hapa nije nikusaidie kazi.
Ukae hapa? Hapana.
Kwani kuna shida? Mbona umekataa kwa herufi kubwa?
Hapana, yani ile tu naupia kupoteza kazi yangu. Maana wamama wakiwa kwa nyumba za binti zao huwa wanafanya kila kitu. Yaani mimi nitaonekana kama useless tu.
Lembua bana, wewe sio useless na hauwezi kupoteza kibarua chako. Sawa eh? Mamdogo, mimi tu nilikuwa nakuomba uendelee na shughuli zako, hamna haja wewe kuja kukaa hapa. Niko sawa kabisa. Lembua yupo, mume wangu yupo. Kwa usiwe na wasiwasi, endelea tu na majukumu yako.
Ni kweli mamdogo, wala hakuna shida. Alafu pia kuna shangazi yangu moja anakuja kuishi na sisi. Kama sio kesho basi kesho kutwa anaweza akafika. Kwa hiyo atatusaidia kila kitu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi na afya zetu, tutakuwa sawa.
Kwa hiyo nahitajika sasa hivi? Ah, basi sasa anakuja. Wanangu, kuna dharura kidogo imejitokeza. Nitakuteni siku nyingine. Maana napenda sana watoto wangu jamani. Mbaki salama eh?
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Shikamoo kaka.
Marhaba, umeshindaje Samira?
Salama, karibu.
Asante sana. Ehe, dada yako yupo wapi? Maana nimeingia mpaka ndani hayupo.
Aliniaga pa akasema sijui aenda nyumbani kwa mdori.
Oh, yes, nimekumbuka. Ni mimi ndio nilimwambia kwamba akawaone. Basi sawa, nenda kaniletee maji ya kunywa mara moja. Majaribu gani tena haya Mungu wangu? Mbona haka kabinti kananivutia kiasi hichi? Lakini huyu si sawa na umri wa binti yangu. Ee Mwenyezi Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu.
Kaka, mimi nipo jikoni naandaa chakula.
Samira, hebu naomba ukae tuzungumze kidogo. Sasa nimemwitia nini huyu jamani? Hivi kuna kitu gani naweza nikazungumza? Sitaki aibu inifike. Hawa watoto 2000 unaweza ukamtongoza yeye akayapeleka mtaani, mwisho wa siku unadhalilika. Nahisi tutazungumza nikirudi. Kuna sehemu ya muhimu sana tunatakiwa kufika kwa wakati huu, na dadako akirudi mwambie kwamba nilirudi, lakini nimetoka tena. Sawa,
Sawa.
ubaki salama.
Eti Nasra na Remi wameenda wapi toka asubuhi sijawaona?
Walitoka hapa asubuhi sana na hawakumwaga mtu yoyote yule.
Wamekutana pusi na paka. Mbona huu mtaa utawatambua kwa kuzurura? Ehe, na huyu Patro yuko wapi? Maana naona leo hamjaenda kwenye utafutaji wenu.
Patro yupo ndani amejifungia tu. Alafu mama, nahisi Patro ana tatizo kubwa sana, kwa sababu hii wiki yote anajifungia ndani tu, na isitoshe usiku analia sana.
Analia? Analia nini? Haya, na kwa nini mmekaa kimya siku zote hizo? Hem, nenda kamwite sasa hivi.
Sawa mama.
Ehe, mwenzetu. Nasikia unalialia tu. Haya, kitu gani kinakuzonga?
Niko sawa mama.
Uko sawa? Uko sawa kitu gani? Ujue mimi ndo mama yako. Unataka uongee na nani zaidi yangu mimi?
Niko sawa jamani.
Jamani Patro mwanangu, kuna nini?
Mama, dada Lemi anatupenda sana.
Sijakuelewa.
Hakuna siri tena. Yes, mimi naumwa. Sijui kama kuna mtu anaweza kunielewa au kujua ni maumivu kiasi gani napitia. Nimekata tamaa na kufa ndani kwa ndani. Yaani inafika hatua mtu ananiangalia tu kwa nje na kunijaji. Nasra, nimefanya mambo mengi mengi mabaya na nahisi ni muda wangu wa kulipia sasa. Nimefikia hatua ya mwisho. Kwa sasa nawafanyia visa vya kutosha ili tu wanichukie. Najua ipo siku yoyote ile mimi nitakufa. Chuki ambayo naipandikiza kwao itawapunguzia maumivu ile siku ambayo mimi nitaondoka kwenye uso wa dunia.
Maskini mwanangu Lemi.
Ngoja nikamtafute popote alipo.
Unaenda wapi sasa mama?
King'ang'a wa kiume huyu hana hata haya. Karibu sana kipenzi cha moyo wangu.
Asante nyonga mkalia ini. Hii ni zawadi yako.
Asante.
Umepika nini leo mke wangu? Maana nina njaa huko nitokako mpaka nahisi kizunguzungu.
Wewe tena jamani, ila usijali, nimesha kuandalia kila kitu. Kwanza picha linaanza leo, nimekupikia chakula chako pendwa, yaani kitu pambe na nusu.
Usiniambie umepika wali samaki.
Yaani mume wangu sio wali tu, nimepika wali nazi, samaki nazi, yaani kila kitu shata shata. Ushindwe wewe tu kujilamba.
He, usiniambie wali nazi, samaki nazi. We, utanikuta jikoni.
He, wewe nachoka mimi.
Wewe unajua nitakuchapa wewe. Hebu kaa hapo chini. Unajua gani nitakutandika wewe. Hivi hii ni mara ya ngapi na kukataza kuhusu kucheza hapa? Hmm? Jana umeumia kwa sababu ya kurukaruka hapo.
Kwani mama, hukumbuki ulisema kuwa dawa ya moto ni moto? Jamani mama, umesahau?
Kwa hiyo wewe unataka kumaanisha nini labda?
Nataka nianguke tena ili nilipoumia jana papone, maana bado pananiuma.
Hai, kazi ipo. Yaani mwanangu, nakuomba tu na hiyo akili yako usiitumie kuvuka barabara, utatutia sawa.
Naonekanaje?
Perfect as always.
Wow, thanks baby. Ah, hivi Kisoda bado hajafika? Unajua sasa saa 12, giza litatukuta huko.
Bado hajafika. Kwani wewe wasiwasi wako ni? Si unamjua kabisa Kisoda ni master mpulizo. Ukifumba na kufumbua, mmeshapaa, mmefika eneo la tukio.
Hapa ina nani? Mambo ya kupiruka tena. Aku sitaki. Mimi nitatumia gari langu.
BabaJoan bana. Kwa hiyo leo ndo mnaenda kuongea na Sonia, si ndio?
Tunaenda kuongea na Sonia, alafu kesho asubuhi naenda kuongea na Kizibo. Ehe, afadhali umefika, maana nimekusubiri sana. Alafu kitu kingine, tuondoke. Kama ni story utakuja kupiga baadaye.
Kwa leo hatutoenda kwa Sonia, maana kila kitu kimeharibika na zoezi limekuwa gumu.
Kisoda, kuna nini? Mbona tena unaanza kunitisha jamani?
Sonia ameparalyze, hawezi hata kuzungumza. Kiufupi amezima.
Hasararo pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu.